Kwanza brother Choppa, hongera kwa maandalizi, naona tayari ni 100%. Hongera sana.
Asante sana.
Idea ya Afro East Carnival ilikuwaje boss? Tukianzia kwenye idea, kwa nini Afro East?
The idea is kuconnect mziki wetu wa East Africa kwa pamoja, na sisi tuliona njia pekee ya kuunganisha muziki wetu wa East Africa ni kuandaa tamasha la kwetu ambalo litahusisha wasanii ambao wanatokea sehemu tofauti tofauti za East Africa, lakini tukachukua pia wenzetu wa West pia. Tumeona mtu kama Skales yupo kwenye event pia. Kwa hiyo kikubwa ni kuconnect muziki wetu Afrika kwa pamoja, I mean West Africa.
Okay, asante sana. Moja ya kitu ambacho tunastahili kuipongeza Konde Music Worldwide ni kukusanya Afrika kwa ujumla. Hongera sana. Lakini recently tumeona moja kati ya posti ya msanii mmoja hapo kutoka 254 Kenya, Otile Brown, ambaye tunatarajia na yeye ni moja kati ya washiriki. Aliandika kwamba kidogo hayuko poa. Hii vipi? Ina maana bado kesho tunaye au hali yake ipoje kwa jumla?
Surprise.
Surprise. Na of course moja kati ya surprise ambazo tumezungumziwa, lakini yeye alisha confirm tayari kwamba atakuwepo. Ina maana surprise ni moja kati ya wasanii ambao
Sasa wewe unajiuliza afya yake iko sawa, iko sawa? Kama afya yake iko sawa utamuona, kama haiko sawa that's why nimesema ni surprise.
surprise. Okay, naamini wewe kama official manager una mengi sana ya kuambia wadau wa Konde Music Worldwide. Vipi kwa maandalizi tukiangalia jumla ya wasanii wote wa Konde Music Worldwide?
Mimi nafikiri nizungumzie kwa ujumla ni kwamba maandalizi yako vizuri, sio kwa wasanii wa Konde Music pekee. Mimi nilikuwa nawasiliana na wasanii wote ambao watakuwepo kwenye event. Kila mtu anasema amejiandaa vizuri, kila mtu kuna namna ambavyo ameiandaa show yake. Kwa hiyo tutegemee show ya kesho itakuwa ni show moja kati ya show bora kabisa kuwahi kutokea East Africa, kwa sababu kila mtu kapania kuonyesha kile kitu ambacho anacho. Sio wasanii wa Konde Gang peke yake, ni wasanii wote, na mimi na uhakika wote watafanya vizuri. Yes.
Safi sana. Kingine ambacho moja ya mwisho labda tumalizie hii stage imekuwa ni moja na amazing stage na tulishaahidiwa kwamba ni moja ya stage ya kipekee sana. Jumla ya hii stage, idea ya kuitengeneza hivi ilikuwaje kwa jumla, experience ya stage? Maana ni stage kubwa sana ambayo kiuhalisia hatujawahi shuhudia katika show zetu za hivi karibuni nchini Tanzania.
No, ilikuwa ni idea ya Harmonize, alikuja na hiyo idea akatuletea as a management. Sisi tukakaa tukafikiria kile kitu ambacho yeye ametuletea kinawezekana kukifanya. So tulivyoona kinaweza kikafanyika, that's why tukatengeneza hii stage. Nafikiri toka Tanzania imepata uhuru hatujawahi kushuhudia stage ya aina hii kwenye event yoyote. Kwa hiyo mimi niseme tu ni jitihada ambazo tunajaribu kuziweka kuhakikisha kwamba mziki wetu tunaunganisha kwa pamoja. Hakuna kitu kingine kikubwa. Asante sana.
Hii inaweza ikawa ni moja ya tunda ya outside show za nje, kwamba tunaweza kwamba tulete vitu ambavyo tuliona haviwezekani Tanzania na vikawezekana kwa staili hii nchini Tanzania kupitia hii show ya Harmonize alofanya USI, kwamba inaweza ikawa ni moja kati ya source ya idea. Maana hizi stage of course kwa mtu ambaye hajaona ama atakayeshuhudia kesho ataona vitu vya ajabu sana ambavyo tumeshazoea kuona kwenye Summer Jam nje ya nchi za wenzetu. Hii inaweza ikawa ni moja kati ya matunda ya show ya Harmonize nje ya nchi, basically USA.
Unapoenda kufanya events, unapofanya tour, sio tu kufanya show, unajifunza namna gani wenzetu wanafanya kazi, the way wenzetu wanafanya maandalizi ya events, stages, sound na vitu vingine pia. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho sisi tumekuwa tukikiangalia kwa muda mrefu sana tunavyoenda kwenye event tofauti tofauti za nje. Kwa hiyo inaweza ikawa ni moja kati ya matunda ambayo yametoka kwenye tour. Yes. Asante sana.
Asante sana bwana Choppa, lolote la mwisho bosi wangu?
Watu wajitokeze, leo tumeanza, kesho tunamaliza.
Okay.
Asante sana.
Asante sana ndugu mtazamaji. Huyu ni manager, official manager wa Konde Music Worldwide, basically Harmonize, na hapo amekuja kutoa experience na mambo mengi kibao ambayo kwa namna moja ama nyingine tutarajie kuyaona kesho. Asante and keep subscribe.
Yes, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, ni kama ulivyosikia alichokizungumza manager, official manager kabisa wa Harmonize, Choppa TZ kama anavyojulikana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Ameweka wazi kwamba idea ya Afro East ilikuwaje na kwa nini waliamua kuja na issue kama hii. Nadhani ameeleza kila kitu na kinaeleweka vema kabisa. Issue ilikuwa ni kuwaleta wasanii wa Afrika Mashariki pamoja, lakini pia kuhakikisha kuna kuwa na muunganiko mkubwa zaidi wa muziki wetu wa Kitanzania na kupata fusion tofauti tofauti kutoka katika mataifa mbalimbali ya Afrika. Nadhani ameeleza vema kabisa kama ulivyomsikia, lakini pia kitu ambacho Kimefurahisha zaidi ni kazungumzia idea ya kuja na stage ya kisasa kama hii. Moja ya vitu ambavyo utavishuhudia katika hii stage ni kwamba mtu anaweza akashuka by surprise, vitu ambavyo tumezoea kuona katika matamasha wenzetu makubwa, kwamba ukaona mtu anashuka kutoka chini ya stage, anapanda kutoka chini ya stage, anapandishwa kwa lifti, ama akishuka kutoka juu ya stage anadondoka by surprise kwa kuzimwa taa zote. So ni moja ya surprise ambazo nadhani tunaweza tukatarajia kuziona kesho, kwa sababu sisi tuko eneo hili na tumeshuhudia jukwaa likiandaliwa. It is amazing. Ni moja kati ya jukwaa la kisasa mno, na Choppa ameweka wazi kwamba nadhani tangu Katamba kwamba tangu tumepata uhuru, ili ni jukwaa la kwanza kabisa kuja kusimamishwa katika show Afrika Mashariki, basically kwa Tanzania. So hii ni jambo la kujivunia, na ametoa credit kwa Harmonize kwamba yeye ndo amekuja na idea hiyo, akaleta kwa managers, wakakaa chini wakajadili ili kujua ni namna gani wanaweza wakafanya kitu chochote ili kufanikisha hili. Anasema ashukuriwe Mungu, hakukuwa na mabishano makubwa. Mameneja wakakaa wakakubali, wakapanga budget ambayo kwa namba alizozitaja ni hatari, gharama ni kubwa sana, si jambo la kawaida. Of course hapa Konde Music Worldwide wamewekeza vya kutosha, na usiku huu pia tutashuhudia Harmonize akifanya rehearsal hapa juu ya jukwaa na akilitumia jukwaa lenyewe, japo kidogo tumezuiliwa kurekodi, so ndani inakuwa baada ama kwenye show ile kesho ndipo tutakaposhuhudia kabisa, lakini atafanya rehearsal namna atakavyo perform, na amesema itakuwa ni full live music, so hakutokuwa na playback hata moja. Ina maana ni kwa namna gani Mwamba kaamua ili iwe international. Unajua katika muziki internationally hakunaga kucheza cheza ama hizi playback na stuff kama hizo, kudanganya danganya watu hakuna. So kitu kinachoenda kufanyika ni real, yani kila kitu ni full performance. So ni moja kati ya show ambayo kiuhalisia itakuwa kubwa sana, kubwa mno. Na kingine alichokigusia ni kwamba wao wanapokuwa wanaenda kwenye show ama wanapoenda kwenye tour huwa hawaendi tu kufanya kwa sababu either kwa kutembelea ama kwenda kuona watu show ama kuimba tu na kurudi. Anasema pia wanaenda nje ya nchi kujifunza namna wengine wanavyofanya kazi, kujifunza namna wengine walioendelea zaidi wanavyofanya show zao, na ndio maana wameamua kuja na kitu cha tofauti kabisa, Afro East Carnival. Kuhusu upande wa pili, amesema wao hawawezi mpaka kusema hii ni jukwaa la kwanza tangu burudani ianze, so ni moja kwa moja kwamba wao wamejitem as magiant, Konde Music Worldwide, kwamba wao ndo wakongwe. So WCB hapa bwana hawataiweza hii speed ya Harmonize, lakini pia Konde Music Worldwide. Mimi sina la ziada, nikusihi tu endelea kuwa